Kalembe Ngoma Nzito.
Leo unapatikana katika mji wa Uvira, sijui ni katika malengo gani?
Mimi napatikana hapa Uvira na kuja wasalimu wenzetu wenye kuwa hapa Uvira kama vile wengine wa majemadari.
Leo unafanya kazi katika tarafa la Fizi na tujui ni katika malengo gani na katika hususani kiini gani ambacho kinakusukuma sana kufika hapa?
Okay, katika tarafani Fizi mapambano ninayopambana kule ni kudefendre nchi yetu.
Kiongozi,
Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, unatoka tarafani Fizi. Tumesikia siku tatu mlikuwa kwenye mapambano kwenye milima ya nyanja za juu ya tarafa la Fizi. Tuambie mapambano hayo yamepitikana namna gani? Kwa sababu tumesikia kwamba kulikuwa hata mateka ambao mmeyashika. Je, hizo habari ni za ukweli?
Hiyo ni kweli, maana hizi siku mbili zilizopita tulikuwa katika mapambano na tulipambana na adui zaidi, lakini tulifaulu kushika mmoja wao.
Kwa nini mapambano mara kwa mara Rugezi, sekta ya Lulenge, sekta ya Itombwe na hata sekta ya Mtambala, tunasikia FABB Tigwaneo wanapambana mara kwa mara? Hiyo hali inatokana na nini haswa?
Maana huko nasikia Rugezi, Lulenge wala ingine nafasi wanapambana, maana adui aliyekuja anavizia kukamata nchi yetu ili ashuke Misisi mpaka Kalemie mpaka Lubumbashi, lakini hawezi pata njia.
Kiongozi, labda utuambie, inakuwa miaka kadhaa unafanya kazi kwenye milima ya Fizi, labda utuambie hali halisi kwa sasa iko namna gani? Je, kuna usalama ngambo kule ama vipi?
Hakika gisi adui alikuja kwa wingi na alikuwa na nguvu, lakini tumezishusha. Kwa hiyo hali ya hizi masiku adui amekwisha regea.
Jemadari Delphin Kalembe, tumesikia umekamata mtu mmoja mateka, iko namna gani?
Kwa sasa
Je, umekuja naye ama iko namna gani?
Yule mtu ambaye niliyeshika mateka yuko hapa.
Jemadari, kwa sasa unafika Uvira na hapa Uvira bonde la mto Ruzizi utaelekea, kuna changamoto kubwa sababu wapo wengi wa jemadari ila kazi haifanyiki. Wewe unakuja utakuwaje?
Mimi nakuja onana na wenzetu hapa Uvira, lakini kutoka kwangu huku nitafanya surprise moja mpaka niingie huko niangalie kama ni nini.
Na ujumbe gani sasa unaletea wale majemadari wengine ambao wako bado mu distraction, hawataki kufanya kazi ipasavyo, unawaambia nini?
Ujumbe ninao ni kuja watazama, nisikie hali yao, tukishaongea tutajua la kufanya.
Raia wengi wa Uvira wanasikia jina la Jenerali Ngoma Nzito, hawakufahamu. Je, unaandaa kikao au meeting wala hakuna?
Kwa hiyo mimi nakuja sijaandaa kitu, nikisha wasili ndani ya mji nitajua la kufanya.
Na labda ujumbe pia kwa raia, wa raia ambao wa usakisi wanasema wanakutegemea, ujumbe fulani kwa raia.
Ujumbe watasikia kwenye maredi.
Kamate foto.
Unasema mzuri. Mimi niliwaambia mimi sipambanie Uvira wala Fizi, napambania nchi nzima, na adui mwenye kuketi Minembwe ni adui wa nchi mzima. Espoir kwa wakongomani wote na wazalendo wote, wazalendo wangali, hakika amani tarejea Uvira na Kongo nzima.
Détenu ambayo umekuya naye, je, anaweza akafika mbele ili na aongee mbele ya media ni namna gani amefika hapa Uvira?
Ataweza kafika, mumtizame, mengi yatakuwa mbele.
Tusaidie.
So, sogea.
Jambo kijana, ungejitambulisha kwa majina?
Sauti.
Jina langu ni Byiringiro Sironi.
Biringiro, ulijikuta kumikono ya bazalendo namna gani?
Sironi. Mie nilijileta bariko M23 ilifika kwetu kwa na ukamata kupatro na kubeba kwa mafunzo tunapasi banatubeba kule Minembwe, kaona kukuwa na Banyarwanda na siwezi weza, natoka na silaha na grenade na kwa
Kwenu umetokea sehemu gani baada ya kufika Minembwe? Kwenu ni wapi?
kwetu ni Masisi.
Vile nasema kwamba ni Masisi basi.